Jessica.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi niulize swali dogo la niongeza. Mbali ya mkakati wa serikali kununua hiyo mitambo na kuchimba visima, kuna miradi ambayo imeanzishwa ukiwepo mradi wa Nyabeu kupitia Ziwa Victoria kutoka Nyabeu kata ya Guta kuja Bunda mjini. Lakini vile vile kuna changamoto ya miundombinu kutoka kata ya Bunda Store kwenda Mlima Kasakwa, ule bomba kubwa ambayo inasababisha 45% ya maji ya ule mradi yanapotea. Tunahitaji 7 billion ili kupata hilo bomba kubwa kutoka Bunda Store kwenda Mlima Kasakwa ili wananchi sasa wa kata zote 14 wao na uhakika wa kupata maji safi na salama. Ni lini mtabadilisha hilo bomba kubwa ambalo linafanya maji ya 45% ya mradi yanapotea?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali zuri kabisa la Mheshimiwa Esther Bulaya. Ni kweli kabisa tuna maeneo mbalimbali nchini ambayo yana changamoto ya miundombinu. Aidha miundombinu hiyo imechakaa au miundombinu hiyo imewekwa katika namna ambayo inasababisha upotevu wa maji. Na upotevu wa maji, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hasara kubwa kwa serikali, na sisi serikali tumeshaliona hilo. Na ndio maana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameshatoa fedha za kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha miundombinu ambayo imeshachakaa. Lengo ni kuokoa upotevu wa maji ambao unatutia hasara. Nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Mbunge, katika eneo ambayo amelitaja ni moja ya maeneo ambayo tumeyatazama kuhakikisha kwamba fedha itakapopatikana mara moja tu tunaipeleka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bomba hilo linaenda kufanyiwa ukarabati ili wananchi wasiingie hasara ya kulipia maji ambayo hawayatumii. Lengo ni kwamba wapate maji kulingana na namna wanavyolipia. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jessica.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Moja ya mkakati wa kutusaidia sisi tulioko mijini kupeleka maji kwenye maeneo yenye sura za vijiji lakini yako mijini ilikuwa ni kuchimba visima vitano. Sasa kuna eneo la Ugele na Mosi pale Iringa, kutokana na jinsi lilivyo, kuchimba kwa mitambo ya kawaida ilishindikana. Je, mpo tayari sasa kutuletea mitambo hiyo mikubwa ili tuchimbe mitambo wananchi wale wapate maji?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilipokee swala hilo kwa sababu liko specific kwamba eneo hilo limekuwa na changamoto, mitambo hii yetu ambayo imeshindwa, basi tuweze kuona namna nyingine ambayo tunaweza tukakamilisha ile dhamira ya serikali ya kuhakikisha kwamba tumechimba visima katika maeneo hayo na wananchi wa Mheshimiwa Jessica waweze kupata maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.